Okay. Oh, KWS akitokea ni PR tu.
Ni PR wanaenda kutafuta na watu, sababu kwa hiyo kichaka bado kuna watu wako na conservancies, na hizo conservancies ziko na wanyama na watu ndio wanaishi huko.
Okay. Yes. Mm. Mm.
Sasa lazima muende mfanye friendly na wao, muwafunze namna ya kukaa na hawa wanyama.
Okay.
Unaona?
Mm.
Tena mfunzwe ati mkisikia kitu, mkiona kitu unusual, mtu ako na bunduki, mtu ako na pembe, mtu ako na nyama ya kichaka.
Mm.
Sasa ndio mnakuwa friendly, ndio hawa watu mnaripoti kwao.
Kwa wanaripoti kwenyu sasa.
Na mkikuja mkiripoti, mkikuja mkishikwa, si mnapelekwa polisi, mnafunguliwa mashtaka huko, mnastakiwa.
Mm. Oh, so nyinyi mkishika mtu mnamhand over kwa Kenya Police.
That is the law.
Oh, okay.
Mkishika mtu mnapeleka kwa polisi afunguliwe mashtaka, apelekwe kotini.
Mm. Okay.
Hiyo ndio sheria inafaa.
Mm-hmm.
Lakini nilikuambia kitu moja, kichaka ni ya nani?
Mm. Ni ya wanyama, miti na askari.
Wanyama, miti na askari. Wewe watatu, kama utafikishwa hapo pale hivi kwa polisi wakupeleke kotini, bahati yako.
Okay.
Unafanya nini kwa kichaka? Wewe ni mnyama.
Okay, like unamaanisha nini ukisema bahati yake?
Nimekuambia
Eh.
ukifikishwa kwa polisi, police station, ni bahati yako.
Mm. Mm. Ni bahati.
Ni bahati.
Umebahatika tu.
Umebahatika tu.
Si lazima ufike huko. Si.
Sisi hakuna pahali tunafunzagwa sheria ati ukishika mtu unafaa upeleke ufunzwe nini, ati umpeleke kwa polisi afanya nini nini.
Eh. Eh.
Kichaka, ukikuta mtu kwa kichaka, huyu ni shifter.